Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club Shabani Mpila Pesa, ambao jana amefanikiwa kufuzu na kuingia nusu fainali. Gumzo wa shabiki wa Simba Sport Club wanalia na wachambuzi ambao walikuwa wanawabeza. Kwanza, asalamu alaikum Shabani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, buheri wa afya baada ya furaha na shangwe za jana za nchi kwa wale wanaopenda mpira, lakini kwa wale ambao wana chuki wamenuna na wameenda kulala na viatu, lakini sie kwetu ni furaha. Ndio maana leo nimeamka vizuri.
Nusu fainali kuna raha yake.
Malengo yetu ndio hayo, na malengo yetu kufika fainali na kuchukua kombe. Tunataka kuvunja rekodi ambayo tumeweka mwaka 93, rekodi yetu wenyewe ambayo ilifikiwa na watu fulani ambao waliungaunga na timu ambazo tunashuka daraja wakacheza fainali, lakini sisi nadhani tunacheza fainali ya shirikisho kwa wakubwa ambao walikuwa kipindi hiko. Watu ambao hawajui wawafuate, watawaambia kwamba Simba alikuwa anamtoa nani na nani mpaka amecheza fainali. Lakini wenzetu wamecheza fainali juzi, kelele nyingi, pampalila wanaongea mpaka kwenye sehemu zao zingine za siri, wanapiga makelele, wanatoa timu ambazo zinashuka daraja wanapiga kelele. Nadhani kila mtu kaona hatua ya makundi mpaka tumekuja kuingia hapa, tumecheza na timu kubwa ambayo na yenyewe iko katika kundi letu na tumeongoza kundi letu mpaka tunaingia hatua hii. Lakini ukiachia hilo, tumemtoa robo finali mtu ambaye anacheza ligi bora ya Misri, Al Masry, na hayuko nafasi ya danger zone ya kushuka daraja. Nadhani kwenye kumi bora ya timu za Misri na yeye yumo, sawa. Kwa hiyo tumeitoa timu iliyokuwa bora. Lakini niwashukuru mashabiki wa klabu ya Simba. Nimeamini kweli wanaipenda timu yao. Niwapongeze kwa sapoti walioitoa toka tunaanza mchakato wa kuingia kwenye haya mashindano mpaka then tumehamasishana, tumefika katika mechi yetu ya jana na wameitikia, hata kama kulikuwa kuna dalili ya mvua, lakini watu hawakurudi nyuma. Ni washukuru kwa hilo. Lakini la pili ni washukuru viongozi wetu kwa kutukutanisha wana Simba. Viongozi hao wakiongozwa na ndugu yangu Ahmed Ali ambaye ni msemaji wetu, ametuunganisha wana Simba na sisi tunamwambia kwa sababu ana support ya kutuunganisha na sisi tunamuunga mkono, na inshallah kila mwana Simba ambaye anaitakia mema klabu ya Simba, nadhani wengine wamekuja uwanjani ambao hawakuwahi, walikuwa majumbani kwao, wanaiombea dua timu yetu na Mwenyezi Mungu kapokea dua zetu. Lakini lingine ni wapongeze serikali, wamehakikisha kwamba timu yetu inacheza ikiwa salama na wageni wetu wametoka wakiwa wako salama na timu yetu imepata matokeo. Serikali ilikuwa nyuma yetu na wenyewe ni wapongeze, na niwapongeze management ya klabu yangu pamoja na wachezaji wetu wakiongozwa na mwalimu wetu Fadlu Davids, wametufanyia kazi bora iliyotukuka. Tuwaambie tu tunawapenda na tuko pamoja na wao na tutapambana nao popote watakapohitaji twende tuwapambanie. Basi sisi kwa upande wetu kama mashabiki tuko tayari kupambania hilo, ila tumefurahishwa kwa swala la jana la kuingia nusu fainali.
Tuanze hapo hapo kwenye kuingia Simba nusu fainali. Kwa baadhi ya wachambuzi wengi nchini Tanzania walikuwa hawaipi Simba asilimia kubwa kufika nusu fainali kwenye michuano hii ya CAF Confederation, na kuna baadhi ya wachambuzi na wanukuu walisema kuwa Simba akitaka afike nusu fainali achukue baadhi ya nyota wa timu ya Young Africans awaunganishe pale ili aweze kwenda nusu fainali, bila hivyo hawezi akatoboa. Na kuna mwingine alisema Simba anaenda kukutana na mlima Everest, na tunajua mlima Everest ni mlima mkubwa sana, ila Simba kana kwamba anawavua nguo wale mashabiki wale wachambuzi na kuwaonesha Simba Sport Club anaweza.
Washafanya kazi yao ambayo walitumwa na mtu ambaye yuko nyuma yao kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Mimi siwezi kuwakataza.
Kumbe alitumwa Shabani.
Walitumwa na washafanya kazi yao, na kilichobaki bosi awape mafao yao. Lakini sisi Simba haichezi mpira kwa sababu ya mtu fulani kasema. Tunaamini viongozi wetu wamefanya kitu kilichokuwa sahihi. Wameandaa wachezaji wetu waliokuwa bora kuhakikisha wanapambania timu yetu, na wameleta mwalimu Fadlu Davids ambaye ni bora, anahakikisha timu yetu inakuwa vizuri. Na mashabiki wao tunakuwa bora kwa sababu timu yetu inafanya vizuri, na sisi na ubora wetu ukichanganya tunazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo wachambuzi wote ambao wanaishi kwa mdomo ili wapate riziki, bosi alioahidi Kwamba atawapa pesa ili waweze kutuchafua. Awape bahasha, lakini Simba kaenda nusu finali.
Kumbe kuna wachambuzi wanaishi kwa mdomo.
Wote wamenunuliwa, huo ndio ukweli, hamna siri, hamna siri. Wamenunuliwa wote. Mimi leo hata unipe masafu nishike na shika. Kuna wengine washadhalilishwa mpaka wameenda kuomba nyumba, wameenda kuomba kodi za nyumba kwa hao viongozi. Mtu unaenda kumwomba mwanaume mwenzio kodi ya kulipia nyumba kweli?
Hawa wachambuzi hao.
Wewe riski una wewe, hao wachambuzi. Wapo wachambuzi ambao wameenda kuomba kodi za majumba wanapoishi walipiwe. Mwanaume unalala umelipiwa, umeenda kumuomba mtu umelipiwa sehemu ya kulala na mwanaume mwenzio, tena unalala saa nyingine huna hata nguo ya ndani, alafu ile hela umeenda kulipiwa na mwanaume mwenzio kweli? Ndio wachambuzi wetu walivyo.
Kumbe wanasema Simba alafu hata sehemu ya kulala hawana.
Wanayesema klabu ya Simba kwa mabaya wote wanalipiwa kodi mjini. Huo ndio ukweli. Wanalipiwa kodi na wengine wamedhalilishwa, tumeona. Kwani uongo si tumeona? Kuna mchambuzi hapa juzi juzi kasema kabisa, bosi tena kawaambia watu wako pembeni kwamba huyu mimi kaniomba hela ya akalipe nyumba sijampa, ndio maana anatokashfu. Kwa hiyo wanaomba kodi za nyumba. Sasa kama unategemea mwanaume mwenzio akulipie mpaka nyumba hiyo, wewe utakuwa tena una shida. Ndio hao sasa wanaochambua. Ila mimi na matumaini Simba klabu yetu ni ya mpira, sio ya kufanya mipango mipango kwa watu ili watupambe. Kama klabu yetu ya mpira tumeitaka wenyewe mpira, kwa hiyo lazima tuandae timu ya mpira. Simba ameandaa timu ya mpira, hatumpi mtu pesa ili mradi tutengeneze, ila wao wenyewe watasema. Nimemsikia kuna mtu mmoja ambaye Azam nadhani amemfukuza kazi, Mzalamu ambaye kapotea, anaitwa nani, Kawambwa, sio Kawambwa, ndo Musa Kawambwa, sio Kawambwa, yule kapotea bro, hamna kitu.
Kapotea.
Kwa kama ndo ana familia anaiongoza, nawasikitikia sana familia yake.
Kapotea kiaje?
Hayuko sawa. Yaani anazungumza vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Leo anajisikiaje baada ya mnyama jana kuvuka kwenda hatua ya nusu? Kaongea maneno ya shiti sana. Na nimemwona kuna mchambuzi wenu mmoja naye yule mfupi nani wanamuita sio nini Ambokile sijui.
Chuma cha Mjerumani.
Na ndo nani? Ana Ujerumani, Mjerumani gani? Mjerumani anakuwa mfupi. Wewe mtu kijeba kama wale wazee wetu wale wazee waliokuwa kwenye BM.
Wale vijana mbuzi.
Na Yesu tulimweka yule Ambokile, ndo Ambokile. Yule hamna kitu naye. Ujue ukiishi kwa kutegemea useme watu wakupepeza, huwezi kuishi.
Kwa hiyo yule anaishi kwa kutegemea aseme.
Ndio maana anazungumza unafiki. Hamna kitu kibaya kama unafiki. Huwezi kusema unafiki sehemu ulipwi. Ukimwona mtu anazungumza unafiki basi ujue huyo mtu analipwa. Sawa? Juzi kaja hapa wakati tunaenda kwenye Lake Energy. Alikuja hapa akanifuata akaniambia, wewe ulikuwa unawashambulia viongozi wako huko nyuma, unawaambia viongozi wako kwamba nyie mnatubagua, mnafanya nini. Lakini kwenye maisha ya binadamu yalivyo, viongozi wetu walijua makosa yao, wametuweka chini. Leo Simba nguvu moja bro. Mechi hii kila mtu kaona, kila mtu kashiriki.
Nguvu moja.
Simba ya sasa kila mtu anashiriki. Kuna haja gani ya kumwekea doubt kiongozi wangu? Nilichomwambia kakitekeleza, kwa nini mwekee doubt? Kwa hiyo kama mtu analipwa, watasanda sana kwenye hii Simba. Na mimi niseme tu, nimeona wako wengi. Kuna mtoto mmoja naye wanamuita si ndo Ansi si nani, na yeye hamna kitu. Wale wote ndo wale ambao wanategemea waseme, waende kwa tajiri, aende kuchukua hela, mpaka hela ya kula unalipiwa. Ukiwa unalipiwa kila kitu kwenye maisha yako, huwezi kuzungumza kitu kilichonyooka. Huo ndio kweli.
Ila Shabani wale wanaongea fact.
Hamna fakti zaidi ya kuongea vitu vya ovyo. Fakti gani wanazungumza? Kwa mfano, unasema haoni Simba wakipanda mlima nini?
Wana mlima wao Simba ni kama mlima Everest.
Simba nani katika ukanda huu? Yeye anazungumza ajue si Simba ni nani. Unapozungumzia Simba unazungumzia giant wa ukanda wa CECAFA. Unapozungumzia Simba unazungumzia Simba ambayo yuko nafasi ya 6 katika ubora wa vilabu vyote Afrika. Haya, yeye huyu ambaye katuambia si tupande mlima gani, yeye ana cheo gani kwenye nchi?
Mchambuzi wa masuala ya kabumbu.
Mchambuzi wa nini?
Wa masuala ya kabumbu.
Kachambua kwenye redio gani ya ambayo ya nje yote wakamuita wakampa thamani akachambue nje?
Ndani ya anachambua vizuri ila.
Ndani ya Tanzania. Basi huyo dhaifu. Sisi tunachambuliwa na Waandishi wa habari maprofessional ambao wanajua maana ya mpira na wanajua mpira ni nini.
Kwa hiyo humu ndani wachambuzi wengi hawajui maana ya mpira.
Wengi uchwala. Kaka yangu Salehe unamuona ni mtu ambaye anajielewa, anaitwa mpaka nje anazungumzia mpira Salehe Ali. Tunaona Jemedari Saidi Kazumari, tunaona wakina Edo Kumwembe wanadiriki kutoa pesa yao mfukoni wakaenda kuangalia World Cup, wakaenda kuangalia mashindano nje, wakajifunza kwa waandishi wengine ambao wakubwa. Unamzungumzia mwandishi kapangiwa chumba Tandale, anaenda Wasafi au anaenda Cloud, anaenda kuzungumza, unanitajia hapa. Hao waandishi wa ovyo wa kutaka riziki walipiwe chumba. Mwanaume mwandishi wa habari kabisa umesomea, unategemea mwanaume mwenzio aende kukulipia chumba kweli? Wale wote wanalipiwa nyumba.
Ndio maana anaongea Simba
Ndio maana wanazungumza utopolo ambao hauna maana. Kwa mtu ambaye anaelewa mpira hawezi kuzungumza hivyo vitu. Sawa? Wachambuzi uchwala, mimi niseme tu wachambuzi uchwala. Sisi hatuendeshi timu yetu kwa kuchambuliwa na wachambuzi uchwala. Sisi timu yetu inatengenezwa kwa sababu ya watu wacheze ili watu wapate furaha, na timu imetengenezwa chini ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo hao wachambuzi ambao waliandaliwa bahasha, wale viongozi wakawape hiyo hela waliochambua, wameshatuchafua. Lakini mwisho wa siku sasa hivi wamebaki hawana kitu, wako mtupu, hawana chochote, wamebaki wanatembea makalio nje, wanadhalilika. Sie wale nusu fainali, na inshallah nusu fainali wana Simba na Watanzania wapenda mpira watulie, wamwangalie mwalimu Fadlu,
anachokifanya.
wamwangalie Pin-Pin Camara, wamwangalie Volcano Elie Mpanzu, wasiangalie watu ambao wachumia tumbo. Hao ndo wanatupasie furaha na wao ndo walompa furaha rais wetu wa Tanzania, mama yetu Samia. Na uhakika jana mama alitulia Ikulu kwenye skrini kubwa, akawa na tabasamu muda wote wakati vijana wake wanampa raha. Sasa namzungumzia mchambuzi anakaa Gongo la Mboto si wapi bwana, kapangiwa nyumba bwana.
Shabani.